فضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Ndugu zangu Waislamu, katika siku ya kwanza ya kuifasiri Suratul Inshirah nilizungumzia kwamba sura hii imegawanywa au iko na zigawanyo zitatu. Twaweza kuipiga mafungu matatu kimaudhui. Fungu la kwanza au kigawanyo cha kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza na mtumi wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusu zile neema tatu ambazo kwamba amempa, ikiwa neema ya kwanza ni sharhu sadri, neema ya pili ni wad'u wizri, na neema ya tatu ni raf'u dhikri. Akimwambia alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Sasa mpaka yana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwafikia tukakimaliza chawanyo cha kwanza na tukaweza kufahamu nini maana ya sharhi sadri na ni nini maana ya wad'u alwizri na ni nini maana ya raf'u adh-dhikri. Hizi ndizo sifa tatu, au kwa ibara iliyo sahihi neema tatu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa baada ya kumaliza neema hizi tatu, twaingia katika kigawanyo cha pili cha Suratul Inshirah. Na kigawanyo cha pili chazungumzwa na aya mbili. Tukimaliza hiki ndio tutaingia kwenye kigawanyo cha tatu, pia kikiwa chazungumzwa na aya mbili. Yo tuko na aya ya tano na ya sita ambao ndio topic ya pili katika Suratul Inshirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam warafa'na laka dhikrak, amwambia fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Hizi ndio aya tutakazokusimama nazo leo, ikiwa ndio topic ya pili katika Suratul Inshirah. Maana yake fupi ya Kiswahili tukitaka kuifasiri aya hii au aya hizi mbili ni moya, maana yake maana ni mamoya za kariri. Usri ni uzito na yusri ni wepesi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia fa inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Au kwa utafasiri usri kwa maana ya dhiki na yusri kwa maana ya kufarijiwa, inna ma'al usri yusra. Hii ni tafsiri ya Kiswahili ya ufupi ambayo tukitaka kuelewa maana ya hizi aya mbili. Sasa tukitaka kuzielewa kwa uzuri na kutaka kukipata kinachozungumzwa hapa ndani, itabidi tujiulize masuala kama matatu au manne ndio tuyajibu. Baada yake tutaweza kutoka na kikondo cha maneno hizi aya zazungumza kitu gani. Tujiulize suala la kwanza, kuna mafungamano gani baina ya aya hizi mbili na aya zile nne zilizotangulia? Au kwa ibara nyingine, kuna mafungamano gani kati ya haya yanayozungumzwa na aya hizi mbili na yale yaliyozungumzwa na zile aya nne zilizotangulia? Hili ni suala la kwanza tutaka tujiulize. Pili, yataka tujiulize kwa nini huku kukariri kulioko kwa kusudiwa nini?
Wakati Mwenyezi Mungu alipokariri aya hii akatuambia fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kuna nini hapa ndani? Tatu, tujiulize kwamba uzito na wepesi, kwa tafasiri usri kwa aini na yusri kwa yeye, kwa maana ya uzito na wepesi, au shida na raha na kufarijiwa, twajua ni zitu ziwili hazitangamani, haziwezi kuweko pamoja. Haiwezekani kukutana uzito na wepesi, kama wanavyotuambia ni zitu ambazo kwamba ni dhidi. Haiwezi ikawa wewe ni mzito na ni mpesi, au una uzito na una wepesi katika wakati mmoja, haiwezekani. Sasa hiki ni kitu cha kiakili, au sijui kama chataka dalili, yani ni kitu kiko wazi. Sasa ikiwa uzito na wepesi hauwezi kuwa pamoja, kwa nini hii ni aya au hizi aya mbili zimetumia ibara ya upamoja? Kwa sababu tukisoma tutaona Mwenyezi Mungu ametumia maa, hakutumia baada au kabla, ambao ni zitu zaonesha kupisana. Kupisana waweza kuwa kwenye uzito kisha ukapata wepesi, lakini kuwa pamoja na uzito una wepesi kwa pamoja, chaingia kitu kama hiki. Na Mwenyezi Mungu ametuambia fa inna ma'al usri yusra, hakunena fa inna ba'da al-usri yusra, hakunena baada ya uzito ni wepesi na baada ya dhiki ni faraji. Amenena pamoja, ametumia maa. Sasa hili ni suala la tatu pia itabidi tulijibu, na lingine litakalokuja. Sasa haya masuala tukiweza kuyaandama moya baada ya moya, ndiyo tutaweza kufahamu hiki chawanyo cha pili cha Suratul Inshirah kwazungumzwa nini ndani yake. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Sasa ningependa tutulize mabongo yetu na fikra zetu na masikio yetu, tujaribu kuyafuata haya masuala moya baada ya moya, na tukisikia ikhtilafu ziliyoko kati ya wanazuoni katika kuyajibu, kisha mwisho sisi tutajaribu kutukua kikondo cha maneno. Suala la kwanza tuliuliza, kuna mafungamano gani kati ya aya hizi mbili na aya zilizotangulia? Au kuna mafungamano gani kati yanayozungumzwa na aya hizi mbili na yalozungumzwa na aya zilizopita? Sisi tumeelewa aya zilizopita zilikimzungumzia Mtume zile neema tatu alopoa, kisha zikarudi zikamwambia pamoja na uzito kuna nini? Wepesi. Sasa tusikize jawabu la suala hili. Fakhru Razi, mwanatafsiri maarufu wa Kisunni, katika kujibu suala hili na kudhihirisha mafungamano yaliyoko kati ya hizi aya na zilotangulia, anena maneno haya. Anena mushrikina, yani Makuraish, walikuwa wakimuaibisha Mtumi kule Maka, zineno zineno kila wakati za kutaka kumkosoa, wakimwaibisha na wakimtafutia tango la kumtukana. Walikuwa hawapati mbea kuwa ule ni mtu fakiri, maskini, yatima, mnyonge, hawapati zaidi ya matango haya. Kwa hivyo walikuwa wakimtiriri ruhu yake mara kwa mara, wewe mfukara, wewe huna chako, kama mkweli wewe Mungu wako kuetea wahi, kwani umwambika kuteremshia senti? Wewe uzenge chakula, uzengea chakula. Walikimfuata namna hii. Sasa Fakhru Razi aendelea kukwambia, amwambia, walikuwa wakimwambia Mtume, ikiwa haya unayoyadai wewe ni kweli, kwa hivyo mwambie taka kwa Mola wako akupe senti, akupe utajiri, kama zile aya nyingine kwenye Qur'ani zinazotuambia mwambie akupasulie mito, akupe mabustani, akupe nyumba, mali tele akuyazie.
Kama kitu kisumbuka ruhu wewe, peni la kutua huna, tuzi simandia jamaa qardha walideni. Haya ndio matango walikuwa wakimtukana nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni kawaida mtu akosapo tango hukutukana kwa sifa mara nyingi, yani ukikosa tango hukutukana kwa nini? Kwa sifa yako. Huwa ile sifa ya kukusifu hubadilika ikawa ni nini? Ni tango, kwa sababu huwa hakuna tango la kukutukana. Ndipo pale sasa kuandapo kunenwa maneno ambayo kwamba kiakili ukiyapima utayaona ni sifa badali ya kuwa ni nini? Ni matango. Sasa Makureshi walikuwa wakitafuta tango la kumtukana Mtume, walikuwa hawapati isipokuwa moya katika mawili: ima wazue wamwambia sokuwa nalo, au wamtukane kwa sifa zake. Yani ima walikimwambia wewe mwandazimu na Mtume si mwandazimu, walikimwambia wewe mkuhani na Mtume si kuhani, walikimwambia wewe ni shairun na Mtume si mshairi. Hizi zilikuwa ni propaganda. Au walikimtukana kwamba haya wewe maskini, wewe ni yatima, ambayo haya kizipimo si matukano. Mtu kuwa maskini si tango, bali kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wa sallam ilikuwa ni sifa, kwa sababu ikiwa huyu kijana yatima asokuwa na baba na mama, huyu maskini asokuwa na peni, huyu mnyonge awapeka mbio namna hini, ha? Kwa unyonge wake, kwa ufukara, kwa uwinga kama walivyokuwa wakimuona wao, hayui kuandika, hayui kusoma. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa hawana la kumtukania wakimkuwa fakiri, na pamoja ya kuwa yeye ni maskini alikiwa peka mbio, pamoja ya kuwa yeye kwa mtazamo wao hayui lolote, ni muinga, lakini alikiwatoa majasho wakipasuka roho. Sasa ndipo pale utaona mtu aweza kukutukana kumbe ajitukana. Sijui mnielewa uzuri. Wakati unapomwambia mtu we ni mwinga, we mwandazimu, wewe huyui kitu, na wewe jasho hukutoka, pumzi matavuni, wazengea pakungia hupati, kwa hoyo mwinga, kwa hoyo asoyua kitu, kwa hoyo maskini, kwa hoyo kila sifa ulompa, huwa kiasi fulani kama waitukana wayua. Ndio namna walikuwa Makureshi. Kwa hivyo nisitoke kwenye topic. Fakhrurazi anena Makureshi walikipita wakimtiriri Mtume na wakimtia aibu kwa kumwambia maneno haya, mpaka ikasikilia wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akangiwa na dhiki na zile zineno neno. Ndipo pale wakamwendea wakimwambia, ikiwa haya uloyazua, ikiwa hili beni ulolidunda wataka senti, wata sisi tutakupa senti na tutakufanya ndio tajiri zaidi. Kila mwenye senti katika Maka atakuambulia percentage fulani ya senti zake, ukizikusanya zako zitakuwa nyingi zaidi. Ikiwa hili twari ulolidunda wataka uongozi, Sheikh, tutakupa uongozi. Ndipo pale wakaanza kumtiriri tiriri. Sasa Fakhrurazi anena Mtume akashukiwa na yale mambo yakamtia dhiki, mpaka akawa aona labda yeye ndio akimbiza watu kwenye Uislamu. Maneno haya na fasiri si yangu, ni ya nani? Ni ya Fakhrurazi. Yani mpaka Mtume akaanza kupitiwa na fikra fulani na hisia kwamba yeye kuwa maskini labuda ndio linaowafanya watu wasiingie kwenye Uislamu, ndio inaowakukimbiza kina Abu Jahali wasifanye nini, wasisilimu. Ikawa fikra kama hizi zampita. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, usitie dhiki Sheikh, sisi tuna neema nyingi tumekupa wewe kushinda hizo senti na nini na hayo wanaokutiriri nayo hao watu. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak. Na huku nyuma akamwambia alam yajidika yatiman Wawajadaka ailan, wawajadaka fahada, wawajadaka ailan, tukakupa utajiri, tukakupa kadhaa. Kwa hivyo wakati ukitiririwa usiwe na hamaki. Siku hupita na mambo hubadilika. Kwa hivyo yeo angalia umekuwa hali gani wewe. Yeo kijahi ule utawala wale kukitiriri, sasa umekuwa wewe ndo rais wa Jaziratul Arabi yote. Zile senti walokutiriri nayo, yo senti zote ziko chini ya mikono yako ya Rasulullah. Ndipo pale akamwambia fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri. Kwa hivyo ule ufukara walikuwa wakikutukania nao, ule umaskini, ule uyatima, ule unyonge, subiri tu. Umeona pamoja na unyonge ule kumekuya umepata nini? Umepata mambo kama haya. Kwa hivyo hizi aya zilikuwa zafungamana na zile aya zilizopita katika kujibu haya mambo walikuwa Makureishi wakiyasambaza. Hii ni jawabu ya Fakhrur Razi katika kutuonesha mafungamano baina ya hizi aya mbili na zile aya zilizopita, zote zajibu mambo haya. Wanatafsiri wengine wakanena kwamba hizi aya hazizungumzi na mtumi, bali zazungumza na Waislamu kwa jumla pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani anayezungumzwa hapa si Muislamu peke yake, si mtumi peke yake, bali ni Waislamu wote. Kwa sababu ukiwasoma Waislamu katika kipindi cha Maka walikuweko katika ufukara wote, dhiki, unyonge, shida, mateso kila aina. Lakini baada yake wakawa ni watu gani? Wakawa wao ndio wenye nguvu, wao ndio wenye kutawala, wao ndio wenye jeshi, wao ndio wenye silaha, wao ndio wenye mali. Mpaka mali yakawa huvundwa kwa zishoka za zinoo za madhahabu, za dhahabu zikivundwa kwa zishoka. Sasa Mwenyezi Mungu awaambia hawa Waislamu, zile dhiki mlokuwa nazo mkisubiri ndio huwa namna hii. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Wengine wanena aya hii yazungumza kutolewa Maka na kurudi Maka. Yani Mwenyezi Mungu akusudia kwa usri kutolewa Maka na kwa yusri kurudi wapi? Maka, yani fathi Maka. Kwa sababu wakati wa kutolewa wakati wa dhiki, watu shekhe walitupa wake zao, vijana zao, mali yao, majumba yao, ziwanda zao, zote wakazitupa, wakakimbilia Madina, hamna kitu mfukoni. Zikawa ni dhiki zikubwa zile kwa Waislamu. Lakini baada ya miaka 10 na kitu wakarudi wakaitukua Maka wenyewe. Baada ya kuwa walikuwa wana nyumba moja, ikawa sasa Maka mzima iko chini ya nani? Ya Waislamu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia fa inna ma'al usri yusra, yani kama mulivyotolewa Maka, yeo mwarudishwa Maka. Usri ni kugura Maka, ni uzito. Yusri ni fathu Maka, yani ni kurudishwa katika mui wa Maka. Hii ni rai ambayo kwamba iko. Rai kama hizi zimezungumzwa na wanazuoni wingi wa tafsiri, lakini ni rai zote hazikubaliki, na sina wakati mrefu wa kuzijadili kwa nini hazikubaliki. Lakini kitu ambacho kwamba ningependa kukifupisha na tuweze kukinai, ningependa tusikize nadharia za wanazuoni wa kisasa wazungumza nini kuhusu aya hizi. Nafikiri tutakapokuwasikia maneno yao ndiyo tutaweza kufahamu kwa nini yale yaliyozungumzwa nyuma yawe si sawa na kwa nini mimi sikuyakubali. Sheikh Makarim Shirazi anena katika tafsiri yake katika kueleza fa inna ma'al usri yusra, Anena hii ni bishara, ni bishara ambayo apoa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban neno bishara ni litukuzie maana ya kitu ambacho kwamba hakijatuka. Si umenielewa uzuri? Wakati ukimpa mtu bishara ya jambo fulani, ni maana hali yawa wamtabiria tu kwamba litafanya nini, litakuwa. Hii ndio maana ya nini, ya bishara. Pia ukimhofisha mtu huwa wamhofisha kwa kitu ambacho kwamba hakiyatuka. Wa ila mtu ameweza kuteketea kwa moto, haina maana mbe mimi nakwambia usitezee moto, huwa hakuna maana tena, umezie kumchoma ule moto, huwa wataka umtibu sasa ule moto na umwedhee sasa na umpe mazingatio. Mazingatio hutukuliwa kwa kitu kimezie kutuka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akituambia, akiambiwa na Mwenyezi Mungu atupe sisi bishara kwa pepo na atukhofishe nini, ni maana mambo ya pepo ya bado na ya moto, sio? Sasa Sheikh Makarim Shirazi anena hii ni bishara. Kwa nini anene ni bishara? Kwa sababu suratul Inshirah kama tulivyozungumza nyuma imeteremka wapi? Maka. Kwa hivyo yale anayoambiwa yatakuwa bado hayayawa. Sijui mmenielewa uzuri? Kwa hivyo mtu aliyokuwa kufasiri kwamba mulitolewa Maka mkapoa fathi Maka, ni kwamba ataka kutuonesha sisi suratu Alam Nashrah iliteremka baada ya mtume imeweza kufathi Maka. Sasa itakuwa si ya Maka tena. Iambiwa mtume baada ya uzito ni mepesi, kama mulivyotolewa Maka yao mumerudi Maka, ni maana washarudi. Na sisi tukisoma Alam Nashrah hata katika msahafu tunaona imeandikwa ni nini? Ni Makia. Kwa hivyo haingii kufasiri fa inna ma'al usri yusra kwamba kama mulipotolewa Maka ndio mtakapokurudishiwa Maka. Haingii pia kumwambia mtume kama namna walikuwa wakikutukana huna senti, yao unao senti. Kama walipokuwa wakikutukana wewe ni mnyonge, yao una nguvu, una jeshi. Yamaanisha sura hii itakuwa imeweza kuteremka, mtume ameshasimamisha dola katika nini, mui wa Madina, ashaanza kuftahi mii kadhaa. Itaifanya sura si sura tena ya Maka, na haikuteremka tena Maka. Waweza ukaniuliza suala hususan kama umesoma soma mawili matatu, lakini haya mambo yazungumzwa kwa fi'lu madhi. Mwenyezi Mungu amwambia kweli, alam nashrah imezungumzwa kwa fi'lu mudhari, lakini lam katika lugha ya Kiarabu ikiingia katika fi'lu mudhari huibadili ikawa si cha kitendo tena cha sasa wala kitakachokuya ya kitendo kilichopita. Na wawadhana pia ni kitendo kilicho, warafana pia ni kitendo kilichopita. Kwa hivyo lugha ya sura yenyewe yazungumza mambo yaliyopita. Kwa hivyo sisi itatubidi tuifanye hii sura imeshuka wapi? Madina, na yazungumza mambo ambayo kwamba yameweza kujiri. Tukwambia uzuri sana, lakini ukizoea kuisoma Qur'ani utajibika, kwa sababu mara nyingi Qur'ani yatumia kitendo kilichopita ikikusudia mustakbal mara nyingi sana, na mifano ni mingi katika Qur'ani ambayo siwezi kurefusha, lakini wasomi bingi wayaelewa mambo kama haya. Kwa hivyo usishtuke kuona kwamba Mwenyezi Mungu ametumia fi'lu madhi kwa kutaka kutupa habari ya kitu kitakachokuya. Waweza kuniambia ni kinyume cha lugha, na kwambia kwa Kiarabu si kinyume. Waarabu hutumia kitendo kilichopita kutoa habari ya kitakachokuwa kabla hakiyawa, lakini huwa kina maana ya kutilia mkazo na kukuhakikishia kwamba kimekuwa kama kimezie kutuka. Yani wakati ninapokuambia nimekula na nataka kukwambia nitakula katika lugha ya Kiarabu, nikitumia neno nimekula ni kwamba hakuna shaka nitakula, iko katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akimwambia mtumi tumekuinua utayo wako na hayamuinua atamuinua mustakbal, ni kumtolea shaka kwamba kitakuwa, ni kama kitu ambacho kimezie kuwa. Kwa hivyo Makarim Shirazi anena hii ni bishara. Ikiwa ni bishara, zile tafsiri zote zilizopita nyuma hazifai, kwa sababu ni tafsiri za zungumza mambo yamezie kuwa, na bishara ni kuzungumziwa kitu ambacho hakiyawa. Bishara gani? Bishara ni kumwambia mtumi haya matatizo, hizi zizingiti, haya mawimbi ambayo kwamba likivunda huinuka lingine. Wale wa baharini wayayua vimbi huwa yula vimbi, na likivunda hili husimama lingine. Haya hayatodumu, hakuna kidumucho. Kuna siku yatatua, bahari itakuwa kama mkeka. Si kila siku bahari una mawimbi, kama vile si kila siku bahari huwa imefanya nini, imetulia. Kwa hivyo yasikubabaishe zitimbi wanazokutimba, zita wanazokupija ya Rasulullah, yasikutie dhiki mambo kama haya, kwa sababu sisi twakupa bishara kwamba haya mambo hayatodumu sampuli hini. Na pia twakufahamisha kwamba yoyote ule ambaye kwamba atavumilia mazito, yoyote ambaye kwamba atapambana na pepo na zimbunga, huyu siku zote ndio atakayekula matunda. Hii ndio lugha anayohubiriwa Mtume. Ule aliyoko kati ya bahari, ule ambao kwamba chombo chake huenda miuya, hupazwa kikishushwa, ule ndio apata ululu, ule ndio apata usamaki, ule ndio afaidikao. Lakini huyu alalao kwenye mazulia, huyu aketio kwenye makochi na mafeni yakimpepea, sio atakao kuipata lulu. Kwa hiyo fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra ni kwamba wewe usishtuke zitu kama hizo zinazokupata. Hiyo ndiyo tabia ya maisha, na penye vimbi ndipo penye mlango. Na ndio utakuja kuona inshallah swala nitakayo kulijibu mbele. Hata Waswahili hakukwambia baada ya wimbi ndiyo mlango, la, pale pale penye wimbi ndipo penye mlango. Sio ukilivuka wimbi au wimbi likitua ndio kutapatikana nini mlango. Mfano wa Kiswahili uko dakiki sana na wafanana sana na hii fa inna ma'al usri yusra. Pamoja na uzito kuna wepesi, sio baada ya uzito kuna wepesi, la, ndani ya ule uzito kuna wepesi. Ndipo pale wakwambia pale penye wimbi ndipo penye mlango. Ukilihepa wimbi mlango huupati. Ni sharuti ulilenge lile lile wimbi, ulivunde, na ukilivunda pale pale ndipo patokapo mwana. Ndipo pale wakakwambia kheri hutoka kwenye matumbo ya shari. Sasa haya ndiyo maneno aliyoyazungumza Makarim Shirazi. Pia ukienda kwa Al-Allamatu Tabatabai akufahamisha masala ni hayo hayo. Pia ukienda kwa Shahid Mutahhari aya kukufahamisha mambo kama haya. Kwa hivyo fa inna ma'al usri yusra ni tafsiri ya kifilosofi ya yale yaliyotangulia, au kwa ibara nyingine ni msingi sasa wa yale yanayofungamana na mtumi. Mwenyezi Mungu amwambia mtumi na kurudisha katika haya. Nikitaka kuwafafanulia zaidi, mimi naweza kuambia wewe bwana, ukitaka kufaulu fanya bidii kwenye kazi na inuka mapema, inuka alfajiri. Ukitukanwa siku moja siku mbili na bosi wako, fanya nini? Vumilia, usitie baridi yabisi ukarusha funguo ukawata kazi, hutofaulu sampuli namna hiyo, kwa sababu mvumilivu ndiye anayekula mbivu. Sasa angalia yale maneno ulioyanena kwa urefu, fanya kadhaa, mimi namuhusia nani? Namuhusia fulani Ali mbe yangu. Maneno ninayomwambia yako mimi na Ali, hayamuhusu mtu mwingine, lakini yale maneno marefu kisha naye anayajengea msingi, Na namuonesha nimeyatukua wapi, kwenye msingi unaokubaliwa na wote na unaotekelezwa kwa wote. Ndio ile mstahamilivu ndiye anayekula mbivu. Kwa hivyo namfungia maneno sasa, nampa kaida ama, nampa falsafa ya yale maneno nilomuhusia. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Bwana Mtume, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, tumekufanyia, tumekufanyia. Kisha ndo amwambia bwana, mvumilivu ndiye atakayekula mbivu. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kwa hivyo tukitaka kujibu suala la kwanza, mafungamano baina ya aya hizi mbili na zilizopita ni kwamba hizi aya mbili zatupa msingi sasa wa jumla wa maneno haya yaliyotangulia yametegemea msingi gani. Kisha yatufahamisha kwamba si wewe tu mtumi, ni kila atakayekuwa na sifa ya kuvumilia huyo atakula mbivu. Kwa hivyo twatupiwa mpira sute sasa. Mkiwa mtajaribu kuwa na moyo wa kuvumilia, mkiwa mtakuwa na moyo wa kustahimili, basi mzigo hautokuwa mzito, basi utayo wenu utainuka. Wapende maadui wasipende, watake wasitake, bendera itapepea. Kwa nini? Kwa sababu sunna ya Mwenyezi Mungu, kanuni ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Sasa ni wewe tu uyue kuangua matunda kama haya. Tukia katika suala la pili, kwa nini imekaririwa? Kama nilivyowaambia, hizi vitu tunazipita haraka, lakini leo tutataka kuzisherehe, tutataka wiki kuzifungua kwa urefu hizi vitu. Kwa nini kumekaririwa? Yani fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Wengine wamenena kukariri huku ni kutilia mkazo, yani taukidi. Katika lugha ya Kiarabu pia ukitaka kukitilia mkazo kitu ni kukikariri, na Mwenyezi Mungu amekariri. Kwa hivyo aya ya pili haina pia imezoeta, ni lile lile la kwanza, lakini ni kukuonesha muhimu wa hili jambo, wa hii sunna ya Mwenyezi Mungu, ndiyo imekaririwa mara mbili kutiliwa mkazo. Hii ni rai iko. Wengine wamenena la, aya ya pili yazungumza mambo mapya, na wamejaribu kuzifalsifu kadhia. Sijui ukia katika aya ya kwanza, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ukiangalia usri kwa aini kwenye aya ya kwanza iko na alifu na lamu, na kwenye aya ya pili iko na alifu na lamu, yani al-usr. Lakini ukiangalia yusr kwenye aya ya kwanza haina alifu na lamu, na kwenye aya ya pili haina alifu na lamu. Na katika lugha ya Kiarabu ikikariri kitu kikakariri kwa alifu na lamu, huwa kile cha pili ni hiki hiki cha kwanza, lakini kikirudiwa na kisitiwe alifu na lamu, huwa cha pili sicho cha kwanza. Kwa hivyo fa inna ma'al usri, inna ma'al usri, usri iliyozungumzwa katika aya mbili ni moya, kwa sababu zote ziko na alifu na lamu, lakini yusra na yusra ni tofauti. Kwa hivyo hii yamaanisha yale maneno alotwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyokuya katika hadithi, lan yaghliba usrun yusrain, uzito mmoja hauwezi ukashinda mapesi mawili. Mwenyezi Mungu akwambia ukivumilia uzito, kwa hivyo katika kule kuvumilia kwako uzito uko na mapesi mangapi? Mawili. Kwa hivyo aya ya pili sio yatilia mkazo aya ya kwanza, bali ya kuonesha wepesi wa pili. Fa inna ma'al usri yusra, pamoja na uzito kuna wepesi. Inna ma'al usri, na pamoja na uzito hono hono tulouzungumza, yusran, kuna wepesi mwingine. Kwa hivyo kutakuwa kuna yusri ngapi? Mbili zikiizunguka Usri moya. Kwa hivyo itakuwa masala si aya ya kariri yale yale, kuna nyongeza. Lakini Sheikh Muhammad Jawad Mughniya anena yeye ameitaamali hii hadithi kwa uzuri na amejaribu kuketi pweke na akafikiria kwa urefu, lakini hakuona hono wepesi wawili, amekusha kuuzengea, hakuupata ni upi, isipokuwa ukidai ni mapeponi. Yani ikiwa wewe umepatikana na mazito ukavumilia utafaulu, hono ndio wepesi wa kwanza, sio? Sasa wa pili ni upi? Anena huwezi kunipa wa pili isipokuwa unaambia na akhira utaingia peponi, sio? Kwa hivyo wewe ukipatikana na mazito ukavumilia utafaulu kwanza, pili na kesho akhira. Hapa ulimwenguni utafaulu na kesho akhira utapata pepo. Na anena hili halingii kwa sababu sura haiko kwenye kuzungumza mambo ya peponi kabisa. Sura haiko kwenye kuzungumza mambo ya wapi? Ya peponi. Iko kwenye kuzungumza mapambano ya hapa duniani na natija zinazopatikana hapa hapa duniani. Kwa hiyo wakati unapojaribu kuongeza mambo ya pepo huwa ni kama umeteza rafu, yani umekosa bao limekuishia, umejepa sasa, umetia hajari ya yuu. Kwa hiyo tubaki kwenye uwanda wa duniani. Aya yazungumza na mtume mambo yalomkumba kwenye dunia, na yamwambia mtume tumekupa zitu za kidunia, hayamwambia tutakupa pepo. Sharhu sadri ni duniani, wad'u wizri ni duniani, na rafu dhikri ni duniani. Kwa hivyo ukitoka ukarukia akhira huwa kama kiasi fulani umedawalia. Kwa hivyo akwambia yeye yusri mbili hazioni, bali aya ya pili yazungumzia ile ile aya ya kwanza. Na masala ya kunambia alifu na lamu sijui hazikurudishwa alifu na lamu, hizi si kaida za Kiarabu za kudumu, bali waweza ukakariri kitu na bila ya kutia alifu na lamu na ikawa cha pili ndicho cha kwanza. Na ametaya mifano mingi ya Kiarabu, sitaki kuwarefushia. Mwenye kutaka tafsiri arudi katika tafsiri yake ya mkuwao Tafsirul Kashif. Sasa natija ni kwamba aya ya pili yatilia mkazo aya ya kwanza. Na kwa nini itiliwe mkazo? Kwa sababu ni msingi muhimu wa kimaisha, kwamba mstahamilivu hula mbivu. Mstahamilivu hula mbivu. Hivi ndivyo anavyotaka kumwambia Mwenyezi Mungu, mstahamilivu hula mbivu, mstahamilivu hula mbivu. Na usinambie mara ya kwanza mbivu alazo sizo atakazokuzila mara ya pili. La, ni kukukariria kwamba hili neno lina uzito sana na liko na falsafa kubwa katika maisha. Ndugu zangu Waislamu, suala la mwisho sitopata leo kuzimaliza hizi, tawamalizia kesho, kisha nimalize na faidha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Kwa nini kumetumika maa na hakukutumika baada? Yani ilikitakana Mwenyezi Mungu anene fa inna ba'da al-usri yusra, baada ya uzito ndio wepesi. Sio anene pamoja na uzito ndio wepesi, kwa sababu wepesi na uzito haziwezi kukusanyika zikawa mahala pamoja, ni zitu ambazo kwamba ni dhidi. Sasa suala hili leo nitalijibu kwa ufupi, kisha niko katika kikondo cha maneno tutamsikiza Shahid Mutahari, ndio mawanda yake ya filosofi. Aya atuoneshe kwa nini kukatumika maa na kusitumike baada. Lakini kwa ufupi nataka kuambia kwamba Mwenyezi Mungu ametumia maa, sivyo vile anavyonena Fakhrur Razi. Fakhrur Razi mwanachuoni mkubwa sana na ni filosofu, lakini huya akatetea saa nyingine mahala ukaubidi umteke. Mwanachuoni mkubwa, lakini mara nyingine rai zake zatekesha sana, na sijui ni kwa nini. Ala kulli hal, Fakhrur Razi akwambia Mwenyezi Mungu amenena maa Kwa sababu ule wepesi huwa hauchelewi. Ukisha kuondoka uzito kwa muda mfupi huya nini? Huya wepesi. Kwa hivyo kwa kuwa muda unaopitika kati ya uzito na wepesi ni mfupi, ili si zionekane kama zimetuka pamoja. Na hii ni maneno ya mtu asoelewa falsafa ya maisha, asoishi na matatizo ya watu. Labda awe ameketi chini ufikiria namna hii. Watu husurvive miaka 20 na 30 hawayapata wepesi. Ukia katika maisha watu mpaka kujikomboa, saa nyingine utakufa wewe, afo mwano afe muyukuo, nyinyi mwafight mwataka kujikomboa, kisha wanaambia ni karibu sana baina ya uzito na wepesi, ndio Mungu menena ma'al usri yusra. Haya ni mazungumzo. Ndio pale Said Fadhlullah aliponena aketioko chini hawezi kuifahamu Qur'ani, kwa sababu kuna aya nyingi katika Qur'ani zazungumza na watu walioko katika ground wanaofanya haraka, na wakati ukiwa katika harakati ndipo unapoiona ile Qur'ani inavyotembea na yale matatizo. Lakini ukiwa uketizie nyumbani na kutana ndevu sana tu, huya usielewe Qur'ani yazungumza nini, kwa sababu wewe huoni matatizo isipokuwa kati ya zile kuta nne za msikiti. Ndipo pale ukiipata aya yazungumza matatizo, utazungumza matatizo ya saa imevundika. Ukiipata aya yazungumza matatizo, utazungumza matatizo madirisha si mazuri. Waislamu kwa hatoi senti siku hizi kwa sababu madirisha si mazuri, yameharibika madirisha ya misikiti, kwa sababu wewe uko kwenye kuta nne za msikiti peke yake. Kwa hivyo ulimwengu mzima wewe waona ni ule msikiti. Lakini wakati unapoteremka ground sasa, wakati ukiwa ukipambana na aya yazungumza matatizo, ndipo pale utakuja kuitia aya uione imeingia mahala pake. Wakati Mwenyezi Mungu anapozungumza kwamba wale wanaofanya ufisadi katika ardhi, ikiwa wewe wasoma jamii na waziona zile nyuzi za ufisadi zinavyotembea katika jamii, utayaona yale mafisadi anayoyazungumza Mungu ni yapi, na utaiteremsha ile aya katika community. Lakini ikiwa uketizie katika kuta nne za msikiti, utakuwa ufisadi kwako mbale watu bana uchafu wa birika wakiingia msikitini, kana kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha sura zote hizo ataka kuzungumza na watu wachafua birika msikitini. Ndio utaona kuna haja kubwa tukitaka kuifahamu Qur'ani tuwe twaishi na maisha, na ukiishi na maisha ndio waufahamu Uislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.